Oye! Kwanza Kenya yote iko Kilifi siku ya leo, sababu kutoka hapa Kilifi kulikuwa na shujaa mzalendo Ronald Ngala. Uhuru wetu Kenya, huyo kiongozi alitoka hapa kwenu Kilifi, akatoka Pwani, akashikana na Masinde Muliro huko Western na Martin Shikuku, kashikana na Jaramogi na Tom Mboya, wakashikana na Kenyatta, wakashikana na wazee wengine kule kama kina Ngei kule Ukambani, wakamtimua mbeberu hapa kwetu, ndio tukapata uhuru. Wakati huo huyu mkoloni alikuwa amefanya Kenya kuwa kampuni yake. Mkoloni akiingia hapa alikuwa na kampuni inaitwa Imperial British East African Company. Hiyo ndio ilikuwa jina ya koloni ya Kenya, na ndio sababu sisi tulisema Ngala na wenzake watoe mbeberu, tujitawale wenyewe. Sasa sisi tukisikia Bwana Ruto na Gachagua wanaanza kusema ati Kenya imekuwa kampuni yao, mnakubali hiyo kweli? Usiku wa jana mimi nimemuona Gachagua alikuwa kwa ile Citizen na TV zingine anajitetea, mlimuona? Sababu ameona Wakenya wamekasirika, ameanza kudanganya ati hakumaanisha hivyo. Lakini Biblia inasema hivi katika Matthew 12 verse 34 ya kwamba out of the abundance of your heart the mouth speaks. Kinywa chako chatamka kile kilicho moyoni mwako. Yale walitamka Bwana Gachagua na Bwana Ruto yamaanisha kwamba mioyoni yao hawa jamani wa kabila. Na hata kama wanakanusha ya kwamba hawakumaanisha hivyo, wanasema if you walk like a duck, you quack like a duck, you are a duck. Tuko pamoja? Wazungu wanasema your action speaks louder than words. Tuseme hawakusema, lakini angalia vile wamepanga hii serikali kutoka kwa mawaziri juu, unaona ya kwamba karibu nusu zinaenda kwa Gachagua na Ruto wenyewe. Ukienda kwa ma PS 51 unapata hawa wamechukua nusu, alafu Kenya wanagawana ile ingine. Sisi tuko hapa Kilifi leo kusema Kenya hii ni yetu sisi sote. We are all shareholders. That's why Ronald Ngala, Muliro, Jaramogi, Tom Mboya, Jomo Kenyatta walipigania huu uhuru. Tuko pamoja? Na ndio sababu tuko hapa, sababu tumeona ukabila. Ruto amesema eti ameleta kabila la hustlers, ati amemaliza ukabila Kenya. Ukweli wa mambo ni kwamba Ruto and Gachagua have entrenched tribalism in the public service of the Republic of Kenya. Na tuko hapa kusema hatutakubali haya. Hata port, hii port jamani ya Mombasa, jamaa alikuja hapa kuwadanganya eti yeye Uhuru alipeleka port wapi? Naivasha. Yeye atairejesha. Amerejesha kweli? Sasa heri Uhuru alifikisha Naivasha. Huyu jamaa badala ya kurejesha hiyo port pwani, amepeleka Sugoi kwake. Rais ni William Ruto, mwenye port ni William. Si port imeenda jamani? So hayo ndio mambo yametuleta hapa, kupigania haki za Wakenya, na hizi haki ni za kikatiba. Tuko pamoja? Hata mambo ya njaa tumesema ya kwamba Kenya yote watu wanalia njaa. Mimi nimekuwa waziri wa ugatuzi Kilifi hapa, nimetembea sana wakati wa mafuriko, wakati wa njaa. Nikitembea huku sasa nasikia watu wanasema nzala, si ndio? Ukienda Western Enjara, ukienda huko Turkana Ehoro, Wakenya wote wanalia. Lakini sisi tulikuwa serikalini na huyu William Ruto, niseme nisiseme? Hii sitoboi siri za baraza la mawaziri, nasema ukweli vile ulikuwa sawa. Mimi nikiwa waziri pale ndani, hakuna siku hata moja William Ruto alikosa kikao cha baraza la mawaziri. Uamuzi wote tulifanya pamoja naye na pamoja na Uhuru Kenyatta. Tulikuwa tumeweka mambo ya subsidy ya unga, tumeweka subsidy kwa mambo ya mafuta. Tulikuwa tunatoa bilioni 2 kila mwezi kwa kazi mitaani kwa vijana wetu.
Hii bilioni 2 tangu mwezi huo wa 8 yeye amesimamisha. Ukipiga hizo bilioni, jamani, hizi pesa zimeenda wapi? Mnajiuliza hiyo? Sasa hizo pesa tumesikia sasa, badala ya kupunguza unga, kupunguza mafuta, kuteremsha mambo ya stima, sasa tunasikia anaanza kununua matrakta kule Belarus. Matrakta nyingi sana zimenunuliwa kule sababu wako na ile dili yao, wanapewa kickback yao. Hiyo ndio sababu pesa yenu ya vijana hapa ingekuwa inakuja angaa mpate kibarua. Ama hapa vijana mna kazi? Kilifi mna kazi? Hizo bilioni sasa wanaanza kufanya madili nayo. Wamechukua pesa zenu wamepeleka AFC wanunue matractors. Wamechukua pesa zenu hizo mabilioni zingepunguza chakula, gharama ya maisha, wamepeleka KNTC. Gavana wetu jana ametuambia Mombasa. Hizo pesa ndio sasa wale waliowasupport kwa campaign wanaenda wanachotewa kidogo. Sema wewe chukua deal ya unga, wewe chukua deal ya mchele, wewe chukua deal ya hii. Ninyi mnaumia na hao jamaa wanafanya madeals tu. Kweli mwenye shibe hamjui mwenyewe. Alitembea na mahasla akaingia ndani, yeye ameshiba, mahasla nyinyi mmeshiba. Kuna wana bodaboda hapa Kilifi. Bodaboda yeye mafuta unayoweka, kuna bodaboda inatumia gas hapa. Kuna bodaboda inatumia diesel. Kuna bodaboda inatumia mafuta taa. Si bodaboda zote zinatumia petroli. Sasa kama unampenda mwana bodaboda, mbona uchukue ile pesa ungetoa kwa mafuta boda apate kitu? Unaenda Tanzania kutafuta bwenyenye ati Taifa Gas, huyo ndio unamtolea. Hii ni ungwana kweli? Wanaboda ni ungwana kweli? Ni ungwana. So haya ndio baadhi ya mambo tumesema hatutakubali. La mwisho, mambo ya IEBC. Mimi nimekuwa waziri wa haki na masuala ya katiba. Martha Karua huyu alikuwa waziri wa haki na mambo ya katiba. As the last Minister for Justice and Constitutional Affairs of the Republic of Kenya, nataka niambie Ruto, you cannot teach us about the Constitution of the Republic. You cannot tell Raila Odinga aliyepigania hii katiba ikaja Kenya, wewe uliipinga na unataka ati kumsomea katiba ambayo wewe ulimpinga na Raila akaileta. Inawezekana kweli? Na leo nimwambie kama kweli anafuata katiba, lazima aende asome kipengee cha 10. Article 10 of our Constitution talks about our values and principles of governance. And it talks about inclusivity. Yeye na Gachagua wamesema Kenya is a private company. Kenya is an exclusive club of a few preferential trade shareholders. Ninyi wa Kenya wa Kilifi sio washikadau, hamuna shares. Hiyo inawezekana kweli? Hiyo basi yeye tayari na Gachagua wamekiuka katiba ya Kenya. In ethnicizing the public service, in doing what you are doing, in not following the principles of inclusivity in government, William Ruto amekiuka katiba ya Kenya. Mwisho, Ruto, Article 131 requires the president to be the symbol of national unity. It requires the president to enhance and to promote national unity. Wewe hawezi sema eti sheria imewekwa sasa mimi siwezi shika mambo ya IEBC, ati mimi siwezi nikafungua server. That article requires you, William Ruto, when less than a third of the voters voted for you, when the majority of Kenyans, 14 million, who never voted for you, are saying they have a problem with IEBC, wewe huwezi kaa useme haiwezekani. Palipo na nia pana nini? Tuambia Ruto asikize wa Kenya, asitishe mambo ya recruitment ya IEBC, ahusishe washikadau wote Kenya. Usipoziba ufa utajenga nini? Ukipanda upepo utavuna tufani, Bwana Ruto. That we tell you today from the home of Ronald Ngala, the freedom fighter. Don't let Kenya go to the dogs. Don't let Kenya go back to the ICC. Stop that process of recruitment of IEBC. Bring all stakeholders together. Hiyo tunakubaliana?
Nataka nilete salamu za Rais Uhuru Kenyatta kutoka kwa Bwana Kioni.